Unavyoona hii au yatakuja kujirudia haya?
Mimi sijajua kama uko naye kwenye mahusiano, lakini bado ndasema uko naye kwenye mahusiano kwa upande mwingine, kwa sababu anayeposti zile clip au chat ni Rayvanny, anazitoa wapi? Kwa hiyo kama vile simu ya Paula anaimiliki Rayvanny. Sijui unaelewa kama akaunti ya Paula anaimiliki Rayvanny, na Rayvanny naye anatakiwa aishi kama gentleman. Yule ni mwanaume aliyekamilika. Sijui unaelewa, yule ni mwanaume aliyekamilika, anatakiwa kuishi kama gentleman. Kuna vitu vingine vya kuviposti na vitu vingine vya kupotezea kama mwanaume. Sijui unanielewa. Kuna vitu vya kuposti na vitu vingine vya kupotezea kama mwanaume. Yule ana familia, mahusiano yana mzuka wake. Video call au kuongea na mtu na mpenzi wake ni kitu cha kawaida sana. Ni kitu cha kawaida sana, lakini je, unaangalia mtu unaedate naye upeo wake ukoje? Watu kutumiana picha za utupu kufanya nini ni kitu cha kawaida kwa wapenda nao. Mimi naona kitu cha kawaida, lakini unapokeuka sheria, unatoa yale masuala ya ndani unayapeleka nje, hiyo ndio vibaya. Lakini vitu vya kawaida sana. Hata mimi mwenyewe nikiwepo, mimi nikisafiri, mke wangu mwenyewe nampigia video call. Na ndo tayari na watoto watatu naye. Nampigia video call, mama niko bafuni. Sijui unaelewa. Just nasikia raha, ni mke wangu. Ni kitu cha kawaida. Lakini je, nani kavujisha? Nani kakipeleka kwenye jamii, kakitoa ndani, kakipeleka nje? Hiyo ni kosa, hata kisheria ni kosa. Kwa nini ukipeleke nje? Kwa nini unifezeshe? Kwa nini unizalilishe? Sio kitu kizuri.
Unahisi sasa hapa huyu jamaa kashaenda kushtaki, yuko sahihi kabisa?
Yuko sahihi kama kweli ameona wamemwataki alafu wanamfezesha. Hakuna mtu anayependa kudhalilika. Hata mimi kesho kesho kutwa umezalilisha utupu wangu nje au umenipostia vitu sivyo, ndaambia mwanasheria yangu achukue hatua, kwa sababu unanishusha value yangu. Yule ni ana ubalozi sehemu, ana familia, unafikiri wanamuonaje? Lazima achukue defense kuonesha kama hiki kitu sijafurahishwa nacho, sheria ichukue nini, ichukue mkondo wake. Yes, kwa mimi ninavyoona hivyo mimi.
Ah, sema mambo mazito.
Karibu.
Hivi wewe kwa experience yako vitu shekutana navyo kipindi cha nyuma sana?
Siwezi kukutana navyo kwa sababu mimi nipo makini. Mimi nipo kwenye ndoa zaidi ya miaka 10 na kitu. Ila mke wangu hajawahi kwenda hata kwa kibao, kwa kumnasa kibao, kwa kupishana kauli, hata akalala chumba kingine. No, tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa maadili, alafu tunaishi kwa kupitia Mungu, tunamtanguliza Mungu. Sijui na watoto tunawazaa siku zote tunawapeleka kanisani. Kwa hiyo tuna mipaka, tunaheshimiana. Kwa hiyo haviwezi kunikuta kwa sababu najua mtu naidili naye ni mtu wa aina gani. Unapoingia kwenye mahusiano unategemea wewe mwanamke uliye naye kwenye mahusiano umemtoa wapi? Kama mmekutana club, kama mmekutana kimjini, mtaishi kimjini mjini. Kama ni mwanamke kabisa, unajua mke mwema bro. Inatakiwa utumie akili kubwa sana. Sijui unanielewa. Kosea yote usikosee kuoa, kosea yote usikosee hata kwenye mahusiano. Basi ukosee kwenye mahusiano lakini usikosee kwenye kuoa, kwa sababu kwenye mahusiano utaweza kaacha, kesho ukachukua mwingine. Lakini issue ya mke au issue ya mahusiano, angalia sehemu unayoenda, unadili na mtu wa aina gani, unadili na demu wa aina gani.
Asante.
Nani asiyejua kama mimi ni timu Diamond, ni timu WCB? Nani asiyejua kama Aristote ni timu Wasafi? Nakuuliza swali. Kila mtu anayejua nimepost hivyo vitu. Kwa nini sijapost hivyo vitu? Naangalia vitu vya kuposti. Na wanaangalia watu wanaowatumia kuposti vitu vya ajabu. Yaani mimi hawezi kunitumia kwa sababu mimi niko kwenye timu fulani, ukanitumia vitu unaona kama hivi vitu ni nonsense, hivi vitu havijengi wala havina tija kwa jamii, alafu nikaviposti. Wanaangalia watu wa kuwatumia hivyo vitu. Mimi sijatumia hivyo vitu na sijaona. Na huwezi kunitumia, utanitumiaje mimi vitu kama hivyo? Nitumie nyimbo, umetoa nyimbo kali, nitakusupport. Nitumie kuna kitu chochote labda cha ubalozi, nitakusupport kama timu. Lakini huwezi kunitumia vitu vyenye havijengi au vitu visivyokuwa vya maana. Unanitumia kwanza, unaangalia, angalia walio posti wote, waangalie.
Unahisi labda hii ni madhara ya mtoto kulelewa na mzazi mmoja, kuto kushirikiana baba na mama?
Ni madhara makubwa kwa mimi, kwa sababu mtoto anahitaji malezi ya baba na mama. Laiti baba yake yule ninavyomjua Majani asingekubali utumbo. Kwa sababu baba mwenyewe ukimwangalia baba, yani sura ngumu, baba anaonekana yuko strong, asingekubali huu uchafu. Kwanza pale baba anaumia, mzazi kama mzazi anaumia, baba anaumia upande, baba anaumia, lakini mama anaona ya kwake anaenda. Mama si mtu wa kutrend, mama anaona ana trend, yeye ana enjoy tu.
Fanya kama unatoa ushauri kwa Majani. Kweli anyanyue mikono kwa huyo mtoto, asarende.
Too late. Kwa Majani sasa hivi kuhusu mtoto, too late. Amechelewa. Yule sio tena mtoto. Amechelewa, too late. Hivyo vitu angetakiwa kuvifanya before. Mti sairi, mti umekomaa, huwezi kukunjika tena ule bro. Too late, Majani amechelewa tayari pale, mtoto huwezi kumrekebisha tena kitu kakarekebishika. Yaani kwa vitu alivyovifanya Paulo kwa sasa hivi vitu ashavipitia kwa miaka alionayo, huwezi kumshauri kitu kakubaliana na wewe.
Ataona kama labda tu yani unamuonea wivu, ataona labda yani wewe unamuonea jealous, ametrend sijui nini. Yule hawezi kushaurika tena, nishakwambia ni too late. Yule kashakuwa mtu mzima, sio tena mtoto. Huwezi kumkanya akakuelewa hata kidogo, labda mkanye na hela labda.